Siku hii tuliitamani sana ifikie. Nadhani wakati wako sasa wa kujitukuza katikati ya watoto wako. Asante kwa ajili ya kuwasafirisha salama tangu walipotoka na hata kufika hapa. Tunapoanza siku hii, siku ya utulivu, siku ya kutafakari maisha yetu, Mungu uwe pamoja nasi, uanze pamoja nasi. Asante kwa ajili ya wageni wote walioingia katika chumba hiki. Endelea kujitambulisha kwao na hatimaye wakakutukuza wewe. Tuwaikabidhi siku hii mikononi mwako katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Kwa wakati mwingine tunaweza kufanya hizi therapy kitofauti na tutakavyofanya leo. Nilikuwa nimewaalika madaktari wa Muhimbili hasa upande wa kile kitengo cha moyo, kwa sababu watu wengi huwa wanaenda kule wakifikiri kwamba moyo unataka kuchomoka, lakini kumbe ana depression, ana stress, ana trauma. Wakipima hivyo wanasema mbona hatuoni ugonjwa? Hilo linahitaji psychological healing. Na stress tunazopita nazo, kwa sababu dunia hii sasa ina mambo mengi ambayo sisi kama wanadamu tunaweza tusiyaweze kuyakamilisha, lakini kwa kutumia psychological and spiritual healing unaweza ukapata majibu. Na zoezi litakalofanyika hapa litakuwa ni tofauti sana pengine mlivyozoea kuliona, na tukizingatia kwamba ni siku ya utulivu. Lakini hawa wazee wetu huku na hao mlioko huku wamesikia sana makelele. Sasa hivi wanahitaji masikio yao yasisikie tena makelele, wanahitaji utulivu. Na mimi nitazungumza habari ya vitu viwili: akili kwa maana ya mental, alafu psyche kwa maana ya nafsi, sio moyo. Mimi sio mtaalamu wa moyo, mtaalamu wa nafsi. Ndio maana nasema nafsi yangu kwa nini kuinama? Wote hapa nafsi zetu inawezekana zimeinama kutokana na changamoto mbalimbali tunazozipitia. Kwa hiyo kutokana na hilo tunataka kutibu nafsi zetu, na mwisho wa zoezi hili basi tukifika mwisho tuone kwamba kila mmoja ametoka hapa akiwa amepona kulingana na tutakavyofanya. Nimezungumza sana na Mungu, na kwa wakati mwingine anasema maono haya nilikuwa nataka kuyafanya kwa njia fulani, lakini Mungu amenionyesha hii ambayo tunataka kuizindua leo. Ninyi kama watu wangu wa karibu, baba zangu na mama zangu, naamini mnaweza mwisho wa zoezi hili mkaona tofauti ambazo tunazifanya. Natamani kuona Watanzania ambao hawana stress, hata kama sio rahisi sana, lakini wale ambao wanazidiwa wanafikia kwenye mild schizophrenia au paranoid au hawajafika kwenye total psychiatric, basi waweze kupata hii huduma ili iweze kuwasaidia.
Mbeba maono Mchungaji Mwantebele, hongera sana kwa kubeba vision hii. Kwa habari nyepesi, ina maana leo wanazaliwa watoto wangapi jamani? Leo wanazaliwa watoto wawili. Ni mtoto wa kwanza si mwingine ni baba yetu aliye mbele yetu hapa, ambaye ndiye mbeba maono Mchungaji Mwantebele. Yeye anazaliwa leo. Lakini pia kuna huyu mtoto anakuja na vision kubwa kabisa, anazaliwa pia leo. Kwa ina maana leo watoto wawili wanazaliwa hapa. Hebu tuwashangilie hawa watoto kwa makofi mengi kabisa kabisa. Asante sana. Kama alivyokwisha kusema awali, tunatoa therapy zetu, service zetu za aina tatu. Naomba niweke msisitizo kidogo. Hii ya kwanza alikwisha kusema ni individual therapy. Wewe kama wewe ukikutana na mtaalam unakwenda kupona, unarudi na uponyaji kabisa. Lakini pia kuna hii couple therapy. Sasa yule wa kwangu tunabebana hapo, baba sijui inakuwaje, huyu mmoja akiwa amesema mimi siendi huko. Nadhani leo tutapata maelekezo mazuri kuhakikisha kabisa kwamba kama couple, mimi na huyu wa kwangu tunakwenda pale tupone wote. Kama kuna shida ya migongano kati yetu kwenye ndoa, maana ndio chanzo cha shida sana sana na chanzo cha mauaji, lakini pia chanzo cha stress, gongana, hata uchumi unayumba. Ndoa ikiumba, asikwambie mtu, hakuna uchumi, haipo. Lakini pia hii ya tatu ni family reconciliation. Hii haibezi tu kama couple, lakini kuna familia kama familia. Familia yenu mnaona hamko sawa, watu wanaachiwa mali, wanauana kabisa. Familia tu nyie kama nyie, then mnaweza mkaenda mkamwona mtaalamu na tukapata uponyaji wote kabisa. Mimi natamani kabla tujaanza kupokea kitu kizuri kutoka kwa aliyeandaliwa, si mwingine atakuwa wa kwanza kutupa muda wa utulivu, na akiwa hapa mbele tutakuwa tunatulia wote tukiwa kwenye meditation nzuri kama alivyokwisha kusema, ametuguide vizuri kabisa. Mimi natamani tunaomba tumzae huyu mtoto wa kwanza, birthday ya mbeba maono, si mwingine ni Mchungaji Mwantebele. This is your day. Can you stand please? Jamani, makofi mengi kwake. Mtoto wa kwanza anakwenda kuzaliwa. Mama mheshimiwa kipenzi, tunazaa mtoto wa kwanza. Huyu si mwingine ni mchungaji mbeba maono Pastor Mwantebele. Akiwa na miaka mingapi atatuambia yeye. Sina tamani tuseme, tumwambie basi happy birthday kwa utulivu mzuri. Kama tunaweza tukagaidiwa na kanyimbo kazuri, wale ambao wanaweza katuguide watutoleka sound kazuri, then we sing happy birthday kwa mbeba maono. Happy birthday kwake, miaka 65. Kwa habari nyepesi, MC nimeweza kuzidadavua.
Kwa kweli nimechagua siku yangu ya kuzaliwa ili iwe mwanzo, kwa sababu hiki kitu kinazaliwa leo sambamba na kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo hili tukio halitatoweka kwenye maisha yangu, kwa sababu kile itakapofika siku ya tarehe 25 mwezi wa 8 nitakumbuka kuzaliwa kwangu, lakini pia nakumbuka na hizi services za psychological therapy kwamba zilizaliwa hapo. Lakini pia kitu kingine ambacho nitakumbuka, safari hii nimejaribu kualika wale watu wa karibu ambao kwa njia moja au njia nyingine ni watu ambao wamepita kwenye ofisi yangu. Kuna watu wamepata psychotherapy, kuna watu nimewasaidia. Kwa hiyo nitaka tuanze na wale ambao tayari wamepita, lakini huko nyuma nadhani kupitia events hii itapanuka sana sana, na uhakika huo. Anayenifanya miaka 65 niendelee kung'aa anaitwa Diana, jina lake Diana. Sasa nakumbuka wakati fulani walikuja Waingereza, huyu mfalme wa sasa wakati walikuwa ni prince, na wakati yule kabla hawajatengana na Diana. Kwa hiyo nilipomwambia Prince Charles akapiga magoti akasaruti, na huyu ni Princess Diana. Sasa hivi sisi tumefika kwenye level ya ufalme. Basi nashukuru sana, ameendelea kunitunza kwa muda mrefu, ananiombea, ananibariki, na chochote ambacho Mtaendelea kukiona, basi kuna mchango mkubwa wa huyu Princess Diana. Asante.
I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. Oh, all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have carried me through the fire. In darkness nights, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I have seen of the goodness of God. I love your voice. You have carried me through the fire. In darkness nights, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good.
The goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God.
Hili tukio la leo au event ya leo nimeiangalia kwenye sehemu mbili tu, kwenye afya ya akili na nafsi, na ndio maana hiyo therapy nimeita communal healing, maana yake uponyaji kwa njia ya nyimbo, na instrumental healing, uponyaji kwa njia ya zana za muziki kama ulivyosikia walivyo perform pale. Sasa tulianza hapo, lakini kuna music. Kwa mfano, ningekuwa nafanya therapy kwa vijana, ningeweza kufanya therapy ya muziki, sio lazima wa dini. Yaani hapo ni kukonga nyoyo na kuwafanya vijana wafikiri zaidi. Alafu kuna therapy za aina nyingine, kwa mfano water therapy na therapy za aina nyingine, lakini kwa leo specifically niliamua kuchagua communal healing na instrumental healing.
'Cause my life you have been faithful. 'Cause my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have brought me through the fire. In darkness night, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I have lived in the goodness of God.
Unajua Watanzania wana changamoto nyingi kisaikolojia. Sasa kwa bahati mbaya kwamba hawajui kwamba unaweza ukatibiwa psychologically au physically au mentally au socially au financially au hiyo tunaita nini, spiritual. Sasa hii kwenye ile uniqueness tutaonyesha namna ya uniqueness, yaani tofauti wa hizi matibabu tunayofanya kwa njia ya kisaikolojia. Kwa hiyo naamini hapa ni mwanzo, lakini itapanuka na italeta maana kubwa kwa jamii ya Kitanzania.
After me. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. Oh, my life laid down, I surrender. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. 'Cause my life you have been faithful. For my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of
Mashirika, taasisi mbalimbali kwenye ile ngazi ya jamii waitumie hizi service, zitawasaidia kwenye mataasisi, kwenye shule. Tunaposema taasisi, maana yake tutafanya hiyo group therapy au counseling, lakini kwa mtu mmoja mmoja ndio hiyo tunaita individual therapy au individual counseling. Lakini kuna couple, yani mke na mume au mchumba na mchumba hivyo. Kwa hiyo kama jamii ya Kitanzania wanahitaji sana kutumia hizi huduma. Tumepoteza watoto wengi au vijana wengi kwa sababu anaweza kuwa ana changamoto ya kisaikolojia, anashindwa wapi aipeleke, basi anafika mahala anaingia kwenye sonona, baadaye anaamua kujiua. Kwa kweli, kwa mimi, kwa tathmini ya leo, naweza kukipa alama ya 80 kwa sababu kwanza ni kitu kipya, lakini hata baada ya watu wengi wamesema wataletea mshindo nyuma, yani feedback baadaye, lakini wengi wamesema ni kitu kizuri, tumekipenda, na hiyo feedback itatusaidia, utusaidie tena kwa wakati mwingine kufanya vitu hivi ili tuweze kupona nafsi zetu. Kwa sababu ni kitu kipya, sikutegemea kufikia kwanza huu mwitikio na watu kufuata yale maelekezo ambayo nilitaka wayafuate, kwamba ndio sehemu au procedure za kupima hiyo nafsi imebarikiwa kiasi gani au imekwaruzwa kiasi gani.
Nakutakia kila la heri, maisha marefu, afya njema.
Asante, tushangilie tena kwa makofi. Asante sana. Basi nikukaribishe katibu, neno lako moja tu, karibu pia tafadhali. Na mtakia mtoto huyo asonge mbele kwa heshima tu, hata ukiwa hapo ukisogea, hata ukiwa hapo sana ukisogea, mama alisogea, karibu sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa tendo hili kubwa ambalo amelipitishia kwa Mchungaji Mwantepele kwa ajili ya huduma kwa watu aliyowaumba kwa hiari yake mwenyewe Mungu. Anasema Mungu aendelee kutia nguvu Mchungaji Mwantepele ili maono haya yaweze kudhihirishwa na watu wapate kupona. Nadhani ndio kubwa. Watu kama nafsi zimeinama zinatakiwa zinyoke, na wote tunakiri huduma hii imekuja kwa wakati wake. Kwa Mungu akubariki sana.
Amen. Tumshangilie tena. Lakini
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru tu kwa kushirikiana na nyinyi. Najua mnaendelea kutuombea, naendelea kumwombea. Bwana wabariki sana, msikome, muendelee kutuombea. Asante.
Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, upande wote kama tushangilie mtoto